Kazi ile mama anafanya hapa nyumbani ni kulea watoto, kuhakikisha kwamba wamekula, pia anahakikisha pia ya kwamba baba naye anapata pia chakula.
We're talking about 60 to 70% of the rural farmers are women.
Women are still disadvantaged. They do not have access to land. They cannot make decisions at household, community level, and even at the county level. We still have the communities embracing retrogressive cultural practices like FGM, early marriage, girls not being given priority to go to school. So we have them dropping out of school to give space to the boy child to get education.
Naitwa Milka Chepkemoi, niko na miaka 32. Mimi ni Mpokot. Katika familia yetu tuko watoto 12, mimi nikiwa wanne. Wavulana ni wasaba, sisi wasichana tuko watano. Mimi nilienda shule mpaka form 3. Hakuna school fees ilikuwa. Kulikuwa na challenges kwanza kitambo nifike hiyo form 3, kulikuwa na challenge, hakuna pesa. So baba yangu akaonelea wacha nipeane huyu ndio mali ka kuja nyumbani. So hapo ndio baba yangu alipata mali na akaendelea kusomesha wale mandugu yangu. But nilikuwa comfortable, siku complain. Niliozwa nikiwa na miaka 17 years. Mali ililipwa kweli kweli, ng'ombe 25. Kazi yangu ni kuchunga watoto na kazi ya nyumbani. Sisi mila yetu hatuna nafasi kwa community. Hata mila yetu hairuhusu hata kwenda kwa kikao pale wamama wakaongea. Hatuna hiyo responsibilities before. Tulikuwa tu ni watu wa kawaida. So hata utamapproach umwambie aje. So wakati Village Enterprise walianzisha hii kikundi, waliingia kwa maboma wakatuuliza maswali. Maswali ambayo ilikuwa inahusu chakula ambayo tunakula. Unauliza unakula mkate mara ngapi kwa wiki? Unakula nyama? Unakula balanced diet? Hizo ndio maswali ambayo tulikuwa tunaulizwa ndio tuka qualify kuingia kwa hiyo group ya Village Enterprise. So wakati tulikuwa kwa Village Enterprise, hapo ndio tuliona UN Women walikuja, FAO pia walikuja, na wakaanza kutuanzishia sasa masomo. Wanatufunza sasa, wanatuongeza kwa mafunzo ya kwa kulima na pia kwa kuchunga mifugo na pia kwa wa maintain na pia chakula ambayo wanafaa kupewa. Hiyo ndio siku nilitrainiwa kuhusu hii Dorper sheep ambayo mmeona hapa. Sikuwa nachunga Dorper sheep, na Dorper sheep ilikuwa inasemekana kuwa haipendi hii area. Dorper sheep ilikuwa inasemekana tu inapenda pande ya lowland huko mahali baridi. Lakini wakati tulikuja, watu wa UN Women walitufunza pamoja na FAO, wakatuambia inawezekana, kuna uwezekano. So mimi kama mimi nilikuja nikajaribu nikanunua wakiwa 11. Wao kondoo ni wangu, si pesa ya mzee. So kondoo wangu wakiendelea kuwa, mimi niko na uwezo wa kuuza wale kondoo wangu, na hata mzee anakubali tu ni yangu.
So the need that we are addressing through this project is the lack of gender responsiveness in climate smart agriculture policies at the county level, and also production at the community level. We targeted around 810 households using the poverty graduation model targeting process that uses the poverty probability index to get the most vulnerable people, the extremely poor people in West Pokot County. The program is supporting 80% women and youth and 20% men.
Gala goats ndio tulipewa. Hizo ni improved breed. Hiyo Gala goat, mtoto wake wa Gala goats anakuwa haraka. Si kama hii yetu hii. Hii yetu inaweza kaa 3 years ndio upeleke market. But huyu Gala goat just 2 years kama imekaa sana. Bora umpe Nilsan vizuri, umdeworm, umpe chakula vizuri, maji vizuri, juu tuko na maji. So after kitu kama 1 year utakuwa umemuuza. So UN, mimi naona UN mimi waliona afadhali wakuje wa interbreed kwa sababu wametupea mpaka hiyo ndume ambayo kwa saa hizi iko kwa manyumba ya, kwa maboma ya our members ya groups ina interbreed. So ikifanya breeding italeta hiyo Gala goats.
Ina breed na hao wetu. So tukipata Gala goats tutajua ita improve. Alafu unajua Gala goats iko na maziwa. Si kama hawa. Hawa hawana maziwa vile. So mimi nimeona FAO wamefanya vizuri kwa sababu wametufanyia breeding. Wako wanajaribu kubadilisha hii breeding yetu hii local. Local breed ambaye ni kama iko na kilo nyingi sana, ni kilo 8. But huyo Gala goat ni mkubwa kabisa. Ukimpeleka pale market ako na kilo na iko pia na nyama. Mahali nimekuja nikapata ni beneficial ni mahali nilienda nikaweza kusave. Unajua sasa hatukuwa tunajua mambo ya kusave kweli. Lakini sasa saa hizi at least mimi najua nina save hii, ninaweka hii, alafu pia ku keep records ya business ile hatukuwa tunajua. So watu wa UN Women wametufunza ku keep records, ku save na ku loan pia na kufanya biashara. Mimi nimefaidika sana by the way. Hii pesa nilinunua mwezi wa pili mwaka huu na nilinunua 175,000. Miongo ya hiyo pesa ingine nililoan kwa Silk, kwa business saving group, ingine nikauza mbuzi na ng'ombe. Na kulingana na profit hii mashine imeweza kurudisha hiyo loan ambayo nili loan, na pia daily hiyo weekly savings ina manage na pia ina manage familia in general. Kwa business na make sure nimesave 1000 per week. Hiyo ni savings. Alafu social kama 100 bob, just simple kwa sababu hiyo ni emergency. Alafu kuna swap. Swap ni ile mimi naweza toa ni after some 2 months naenda nachukua hiyo swap, naenda kununua naye vitu yangu ya nyumba ambazo ni lazima. Lazima niwe na vyombo, lazima niwe na sufuria. So maisha iko sawa sahi. At least nimebalance diet ambaye sikuwa na balance. Watoto asubuhi wanaamka wanakula, kwa saizi wanakula mkate. Tukiwa empowered hizi kina mama ambao tuko nyumbani kwa saizi, hata wakati tutakuwa empowered tuwe na yetu, tu possess mali yetu. So mi naona tu kila kitu itakuwa sawa by Vision 2030.
For this specific project, the economic empowerment of women through climate smart agriculture, we want to increase the gender responsiveness of policies at the county level. We also want to increase productivity, profitability, and production at the community level. And we're doing this in partnership with FAO. Under the outcome on policy work, we are also building the capacity of these groups on financial literacy because we are starting agribusinesses with them. We are building the capacity on gender issues. We're trying to bring about gender equality, which is a challenge in West Pokot County. And finally, they are being trained with the support of our extension officers through the Ministry of Agriculture on agronomy and climate smart approaches.
Kwa majina naitwa Purity Kagwiria Kinoti. Nimefanya ukulima miaka 20 24. Chepkube au UNA tulionyeshwa na kutoka huko unaitwa aje, West Pokoti tuliletewa na akina Agineta. Alafu tukiwa kwa kikundi, mwalimu wetu huyu wa Anglikasa akakuja akatuambia iko Chepkube imejengwa huko kwa hii kikundi iko huko kwa Nandi, akatuambia mtaenda kuona. Sasa sisi tukaandamana siku moja, tukaenda huko tukaona, tukiona tukasema tunataka kujengewa. Haya, tukapewa Warumi wawili huko siku moja. Hii yangu ndiyo ilikuwa ya kwanza, wakakuja wakatutengenezea ya kwanza. Hiyo ingine sasa ni sisi tu tunatengeneza. Lituambia kazi yake ni kama ni kuni, kama ulikuwa unatumia misigo mbili unatumia msigo moja, juu unapika na kuni mbili na kuni tatu, unapika ugali, mboga na chai, na huko ndani inalisha tuvifaranga. Hata huko chini kuko na kuku.
We had to sensitize the group on the enterprise, on various enterprises, whereby you used to have a gross margin exercise so that the farmers can be able now to analyze by themselves. Out of the many projects which are there, which one amongst the many each and every group would undertake. Like for example, in Umande, we had the poultry project, we had the dairy goat project, we have the bean production, that is the iron bean, we have the seed potato production.
Lakini nilikuwa natumia kuni mingi juu nilikuwa nimeweka hii ya mawe tatu. Sasa ilikuwa inakula kuni mingi sana. Lakini hii haikuli kuni juu siwekelea maji ya ugali bila kukatakata mboga na kitunguu na nyanya uweke tayari. Yote tunaweka mara moja. Unaweka maji ya ugali, unaweka sukuma hapo kitunguu, alafu unawekelea maji ya chai.
Most of the women used to go far distances to get firewood. Now, at this position, you know the gas is very high. The gas, inaitwa the LPG gas, is very expensive. So most of them now are coming out from those other types of fuel. They are coming to Chepkube. So on fuel energy, that is part of it, which is a plus. For those who are doing the chicks, they have drastically reduced the cost on maybe how they used to bring up the chicks, because they normally do the normal cooking and the birds continue to brood underneath it. So I can say, apart from now this group, the Cinnamon Livelihood, which has not yet started at a bigger range, keeping the poultry, the other groups have really benefited from it because they have brought up the chicks, they have taken care of them for maybe 1 or 2 months, and then they have started earning the fruits of the Chepkube.
This is a project that is funded by KOICA, Korean International Agency, Cooperation Agency, funded through UN Women in collaboration with FAO. So under this project, we have two components. We have the gender aspect of it, and then we have the agriculture aspect of it. So UN Women are in charge of women empowerment in terms of ensuring that women are economically empowered through CSA. While FAO, we're concerned, we're basically focusing on the promotion of the technologies under CSA, since basically because we're looking at the climate, so the change in climate, climate change, and how farmers are affected with the climate change in Laikipia. So therefore, we're promoting several technologies that will ensure that the farmers are food secure, and also not only just food secure, but also they're nutritionally secure.
And we wanted to have the farmers move from the indigenous to the improved poultry keeping. We realized, one, we had a challenge of the firewood for food consumption. Second, not all the farmers had the access of electricity, and if they had, it's a bit expensive. So when the project of Chepkube was brought up, the farmers realized, or the members realized, they'll do their normal cooking with very little firewood, and underneath it, they'll bring up the chicks. So most of the members liked the project and they embraced it.
Tumetengeneza Chepkube ni 16. Tulienda Kitui, tulipelekwa Kitui na tukaenda tukasoma na hata nikajenga moja huko. Hii ni Chepkube. Inaitwa Chepkube, hii naye ni Mburunda.
Hapa juu ni pahali pa kupikia chakula. Uweke ugali hapa, uweke mboga hapo, hapo naye uwekelee chai, alafu tunatumia na kuni mbili. Alafu huku ndani naye ni kwa kuweka tu vifaranga hapa kwa mburunda hapa. Ile moto unatumia hapo ndio inasaidia tu vifaranga kuingia hapo, hapo kukaa hapo chini. Hiyo ndio mama yao, hiyo njoto iko hapo juu ndio mama ya tuvifaranga, hiyo iko hapo juu. Hii naye hapa napo ni kwa ni inaitwa nini? Hapa ni ondi. Kashu hii ikigonjeka iwezi kaa hapa kwa hii ingine, inakaa hapa, au unatoa unaweka hapo, unakuwa unawekea chakula hapo. Ile shimo ingine naye iko pale, ile ni ya kuwekea mzee ugali. Ukipika ugali badala kuje kukula ikiwa na baridi, unaweka kwa kasahani, unaingiza hapo ndani, akikuja anakula ikiwa na moto.
Ni kama ni culture ya Wanandi hiyo chekube, lazima kila mtu ako naye. Tumeona kutoka kwa wazazi wakitengeneza, ukiona ukiwa mtoto unaendelea kujifunza mpaka ukajua. Kwanza ina muhimu ya kuni, ku reduce kuni, kutumia kuni, na ya pili inasaidia hiyo chakula, kama umepika mapema, unaweza pika mapema uweke hiyo ugali, hiyo ugali itakaa na hiyo joto mpaka time ile utakula, si ati utarudi kupoesha tena. Na ya pili inasaidia hiyo vifaranga juu zamani ulikuwa unawashilia vifaranga zinatoka nje, maybe zinakuliwa, maybe zinapatwa na baridi zinakufa.
Initially in Pokot community, a woman could not run a business. And so right now for a woman to just be part of a group and go to the town centers, save her money, go and stay in the market until late evening looking for money and supporting the husband. And we've also seen the men come in to support their wives because of the trainings that they go through, because we train these women and bring the men into discussion as well.
We use 5 components in this graduation model, where we have a targeting process, that is the identification of the households that qualify for the program. Then secondly, we have our trainings, which are basically on financial literacy and enterprise development. We then form saving groups. We refer them to business saving groups, commonly referred as VSLS. Thirdly, we have our trainers who do mentorings and coachings to these groups. We then have a seed capital.
Ile kitu natumia kwanza ni mawe hii ya mbloko. Tunatafuta mawe na maturufali, hata maturufali tunawekanga maturufali 36. Sasa pale kuanzia tunaweka hiyo mawe, tunaweka huko nyuma mawe mbili, hapa mbele tunaweka tatu. Kumaliza hapo tunaweka hii mamiti, hii bito, tunawekelea bito tukiwa tunakata fiti 3, tunawekelea hapo juu ikiwa imeshikana. Alafu unasukua mlangeti unaweka hapo juu. Ukiweka juu unatandika msuri, alafu unaweka changarawe, hii msanga ya kujenga nyumba. Unaweka hapo kwa wilibaro mbili. Ukiweka wilibaro mbili unapima na mkono. Ukiona ikifika hapa, sasa ukifika hapo unaweka matope, tunaweka matope. Ukiweka matope unatandaza mzuri, unatandaza. Alafu hiyo ingine unaseti hii maliko sasa ya kujenga. Unaseti hiyo hapo juu.
Nimefurahi sana kujengewa hii jiko ya Chef Kupe juu iko na usaidizi mwingi sana. Nitakuwa nikiitumia kwa kupika naye, kulea vifaranga na ili nitapata pesa. Nilikuwa natumia jiko ya mawe tatu na ilikuwa inatumia kuni mingi. Hii itanisaidia juu haitumii kuni mingi, ina save. Itasave wakati juu nitakuwa nikipika sufuria tatu na itasave hata kuni.
Hii Chef Kupe inafaa ukisinga isikane, huwa unaosaosa hivi juu iwe smooth, isiwe ina kiraka. Saa hii ni kuosha na kamchanga na tumaji kidogo. Ukikaa tu siku 5 unaosha, ukikaa siku 5 unaosha. Hata unaweza maliza hata mwezi.
Out of the many groups which were trained, we have one group which is called Ogilgil in Umande, whereby they embraced it more than any other group. So when they trained that group, they built for one another. And then when I came to this group, I was still a trainer in this group. I introduced it to the members in this group. We had an exchange tour to that area. They went there, they learned, and then they were interested. So those farmers from Ogilgil came and trained these farmers from Sirimon Livelihood. And now from now the Sirimon Livelihood, Ogilgil, now we are extending it to other farmers outside, because we have at least 3 groups which are waiting to be trained.
Sasa saa hiyo huwezi ukafikiria maneno ya stima, kwa sababu ukiweka stima ni pesa nyingi, na sasa hapa hakuna kitu natumia, ni kuni tu, ni kutafuta kuni. Hata kama kuni iko na pesa nyingi, mzigo moja ni 500. Sasa ikiwa 500 naweza ota na hiyo jiko inaweta wiki moja ama mbili, na unaona ni mzuri, lakini ukiweka stima ni pesa nyingi. Sasa hii joto saa ile unaweka hapo, joto itakaa mpaka inashika moto, hata ukigusa huko nasikia kuna joto. Sasa hii joto ndio kuku inafanya nini, inaota huko, na ndio unaona hii tosi inakuja hapa karibu, kwa sababu hii moto ndio inateremka chini mpaka hii tosi inapata moto huku huku. Lakini hata ukiangalia saa hii huko yote imeingia, iko huko ndani kabisa. Sasa nimefurahi kwa sababu vile mi naendelea, mi naona nimepata mapato ya ninaona kitu ya kukula, siwezi nikakuwa na shida, siwezi nikategemea watoto. Hata nikipata shida kidogo nashika kuku yangu nauza, naendelea na maisha. Hakuna shida tuko naye ya kufanya nini, tuseme nikikuwa nakaa hivyo hakuna kazi ninafanya, inaweza kuwa na shida. Lakini sasa nikiwa nafuga hii tukuku yangu, hata nikuwe nataka kuuza ile, mtu akuja niambie nimwambie lete 500 ama 600. Kama nilikuwa na njaa, nimepata kitu ya kukula, naendelea hivyo.
Ni mimi nimeona tofauti sana, sababu nikiwa na hawa mama saida tuko na wao, jukumu ya kwetu nyumbani imekuwa tofauti, sababu kwetu kama nyumbani kama kwangu, tangu nijiunge na hawa mama nimejua mambo ya kuwa na kitchen garden, niko pale nimeitengeneza. Sasa naonaga bibi yangu anatoka hapo nje anakata kitunguu, anataka sukuma, anakata hii tu green vegetables hapo nje. Tukiingia kwa shamba anaona ile kazi tunafanya, anaona iko tofauti sababu ya kutokana na ile mafunzo nimefunzwa na agriculture. Zaidi ya hayo yote, tukiwa hata nyumbani tuko na furaha na yeye, sababu wakati tulijiunga tulisomea tena kitu inaitwa house dialogue. Sasa tunaambianaga sweetie, hivi ndivyo tulisoma. Sasa hatuwezi tukakuwa na kuolo kwa boma sababu tumesoma.
And our focus, we want to have a slaughter, and also we want to have a supermarket in Umande doing poultry. So whereby we can be able to access our own market within ourselves.
Nakupenda eno, nakupenda eno, Ngai nĩ mwega,
Wamĩonire kũ? Wamĩonire kũ? Yatũma tũmĩone.